Washasema Simba inapofungwa wananirushia milioni 1. Hapa sasa hivi hawanirushii, wanasema Simba ikishuka kileleni wananipa milioni 5. Naomba Simba leo ifungwe toke kileleni ili nipewe milioni 5. Mimi sina kazi mjini, nategemea Simba afungwe. He Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba leo ifungwe na kesho ili nipate milioni 10 mimi ninunue hata gari pikipiki mimi. Kwa nini Simba sasa hivi yuko kileleni bana, anakuwa anapoteza poteza?
Lakini hao Lakini hao matajiri je, wakigeuka wakiwa wa Simba leo inakuwa?
Tukikaa sawa. Yeye Emmanuel Mwe anapenda Yanga vibaya. Yeye sio mimi, wana Yanga wote maarufu. Simba ikifungwa anarusha milioni 1 moja. Kwa hiyo ndo maana mimi kila siku namuomba Mungu Simba apotee kabisa, kama vipi shuka hata daraja iondoke kabisa.
Bwana, unazungumziaje adhabu yako na tayari umeshaachiwa sasa hivi?
Ladies and gentlemen, naongea ukweli. Mimi kuna kitu nilikiongea kuhusu mama na Mungu, ila nimeitwa na uongozi wa Yanga. Mimi ni mtu mkubwa Tanzania sasa hivi kuna watu hawa. Wa kwanza kwa umaarufu ni Diamond Platnumz, anakuja Harmonize, sasa hivi ni shetani la Yanga. Mimi nilikuwa sijijui kama mimi maarufu. Nilivyonunua hii simu nika nani YouTube. Mimi nika post nikajua ataangalia nani. Ndani ya masaa 3 followers 10,000. Kitu ka trendi, kumbe mimi ni star mkubwa. Hivyo sasa nataka niombeni radhi watu wote na pia uongozi wa Yanga.
Uombe radhi sasa.
Naombeni radhi.
Basi. Magoti sasa.
Naombeni Wana mama wote, nilisema mama vibaya na sitarudia tena, ila naushukuru uongozi wa Yanga.
Sasa unaombaje radhi?
Umeniita pale Jangwani mahali patakatifu, wamenikatia kadi hii hapa bure, sijatoa hata shilingi, lakini wametoa hela wao, sio kampuni. Yaani kuna mtu kanitolea hela anaitwa Kisinda na Sharifu. Wamenipa honyo na nimeacha barua. Nikirudia tena wananifukuza kwenye mpira. Wana Yanga wote ambao hamna kadi ya Yanga, nyinyi ni wazururaji. Kama wewe una kadi ya Yanga, wewe ni mzururaji.
Kwa hiyo wewe ulikuwa mzururaji wakati Unakubali mzururaji.
Mimi mzururaji. Kwa ukikata kadi wewe ni mwanachama. Ukikata kadi Yanga inakuthamini. Wote inawathamini, lakini kidogo mzururaji sio tusi, ni mtu ambaye ana kibarua, hajaajiriwa. Na washaurini wana Yanga wote Tanzania, kateni kadi kwa shilingi 29,000 kasoro buku. Yaani wewe ndio unakuwa unaipenda Yanga na Yanga inakupenda. Kama wewe una kadi, Yanga inakupenda wewe uipendi. Ila ukikata kadi, ujue wewe na Yanga mnapendana. Mimi na Yanga tunapendana mpaka kiama. Mungu ibariki Yanga, Yanga bingwa, Yanga raha. Ndugu mwandishi wa habari, nisikiza unamwongelea Boka. Unamwongelea Boka naweza kukimbia kutoka hapa mpaka Dar es Salaam.
Tayari ushaomba radhi, tusimame juu.
La mwisho naondoka kabisa. Kuna wanasayansi wameongea, mimi ni wa kwanza kupata hiyo taarifa. Wamesemaje? Uchumi wa nchi unavyoshuka ni pale Simba inapochukua ubingwa, lakini uchumi wa nchi unapopanda ni pale Yanga ikichukua nini? Ubingwa. Wakasemaje? Yanga ina washabiki wengi sana. Simba ikichukua ubingwa, Yanga wanasusa kununua vitu, kununua magari, mavocha, mavyakula. Simba ikichukua ubingwa, washabiki wa Simba ni wadogo hata wakinunua vitu. Kwa hiyo kama wewe unataka upate maisha mazuri, tuiombee Simba sio anachukua ubingwa maisha yake yote, ili uchumi wa nchi upande. La mwisho kabisa, la mwisho, la mwisho kabisa, la mwisho, tarehe 8. Tarehe
8.
Like, share and subscribe, and press the bell icon for the latest notifications.